Kuiona leo yako njema na kesho yako njema, msichana na mwanamke wa leo, kitu cha kwanza, tunza mwili. Tunza nini? Haya, soma kwa nguvu, soma kwa nguvu. Soma. Geukia kule, sauti waelekee. 12 mstari wa 14. Asante. 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Amen. Amina. Ile 14 nitaizungumzia baadaye. Mwambie tunaiweka akiba. Kwa sababu vitu vingine vinavyoharibu mwili ni neno la laana kinywani mwa mtu. Sawa? Sasa angalia, nimekwambia kanuni ya kwanza, tunza mwili. Mwili wako unautunzaje kanisa? Mungu anasema watu wengi huwa hawapendi tuongelee mambo ya mwilini, na hao wasiopenda tuongelee mambo ya mwilini ni kwa sababu miili yao hawaitoi kama dhabihu. Nimesemaje? Mwambie mwenzako hivi, kumbe kuna kutoa mwili. Huu mwili ukiutoa unakuwa dhabihu. Dhabihu ni aina ya sadaka. Wewe unaogomea mwili, unatoa kiasi. Mungu anaangalia mambo ya rohoni. Anaangalia mambo ya rohoni. Alafu mwili wako unampa nani? Tunza mwili dada. Binti wa leo tunza mwili. Mama unayenisikiliza tunza mwili. Unaona yeye ananishangaa, anasema Mama Victor wewe bwana uzeeki. Ndio eti wananiambia eti sizeeki eti. Mimi sizeeki. Na mimi nakubali. Kwani uzee sifa bwana? Eti uzee sifa dada? Biblia heri kwenye Biblia kwanza ilikuwa inasema heri kichwa chenye mvi, hizo zimo hapa kati hapo kuja kuifukunyua hapa zipo. Na sasa hivi wadada hatuzitaki bisha. Siku hizi vichwa vyote vyeusi. Mimi nimesema siweki dawa. Unafikiri sijawahi weka dawa tangu nimezaliwa? Kwani nini? Si ni mimi tu hivyo. Ila simhukumu aliyeweka. Usije ukasema mimi sina sheria. Ndio wananiambia Mavita hapa kuna donge la mvi, watoto wangu wananicheka. Mungu amenipa watoto watano, wa mwisho ana miaka 23. Amen. Na wajukuu 4. Amen. Mungu amenipenda. Hallelujah. Yes, I love you. Amina. Alafu siku ile ya miaka 40 ya ndoa, siku tarehe 24 mwezi wa 8, ndio mwanangu wa tatu ameoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa mbele na mamedisi wangu, na yeye yuko nyuma na mke wake. Jamani. Haleluya. Macho yangu yanaona utukufu wa uzao nikiwa hai. Namwambie Mungu asante, afu hata haitoshi. Tunza mwili dada. Unautunzaje mwili? Vitu vinavyoharibu mwili hata huko duniani, kitu kibaya sana ni uasherati, uhuni. Wadada wanatembea na wavulana watatu, wanne, watano, wote utawakujua na wewe utawajua, lakini ni kitu ambacho kinaharibu mwili. Na waambieni ukweli, Mungu ni shahidi, nimesimama tangu niolewe ni mume wangu tu ndio namjua. Atakayesema mwenyewe akasema sijui yupo sijui hayupo, havinihusu. Mwambie mwenzako jifunze kusema haya nihusu. Yaani haya nihusu. Yaani wewe utanenepa, utakuwa mkubwa. Hata ukisikia mawifi yako anakuongelea, wameniongelea, haya nihusu. Yaani mimi sibebagi mambo. Waulize huyu hapa binti yangu anajua. Ofisini na ukana wanajua. Mimi unikute nimekasirika, wamuulize huyu. Na nikikasirika, nakasirika kweli. Lakini mpaka nikasirike.
Na nikikasirika sikasiriki ovyo. Nakasirika wakati naonya, kemea. Nataka mtu akae kwenye mstari. Mimi sipendi mambo ya dhambi jamani. Haleluya. Tunza mwili. Mwili unaharibu. Lakini kitu kingine kinachoharibu mwili, nyinyi nafikiria hapa hatupo, lakini hakuna kinachoharibu mwili kingine kama ulevi. Sasa ulevi upo wa aina nyingi. Sikia, ukipenda kitu chochote kukupita mpaka kikawa kinakukosesha amani kwa sababu hujakipata, hicho kwako kimekuwa ulevi na sanamu. Unasemaje? Mimi sijapata jamani simu iPhone, nataka iPhone. Wadada wenzangu wote wako vyuo, nataka na mimi nipate iPhone. Yaani unasikia hata ukikaa ukibonyeza bonyeza masomo yataingia huko kichwani kwa sababu naona nataka uwe kama wao. Sasa wewe unawaza nini? Sikiliza. iPhone haiko kwa kwenye mkono wa yule wala kwa mvulana. Umenisikia? iPhone iko kwenye nyakati za Kristo alizokupangia. Maana yake anataka ufanye bidii kwa kile alichokuwekea kule ndani. Kwa nyakati, kwa kadri utakavyokisukuma ukakisukuma kikatoka, kitakuletea kile unataka. Wadada wengi wameingia kwenye mtego kwa sababu ya kutokutambua majira na nyakati. Na vijana wa kiume hivyo hivyo. Kitu kinaitwa nini? Tamaa. Na hakuna kitu kinaharibu mwili kama kitu kinachoitwa namba 3,